Mambo ya kutusaidia kufikia hatima yetu. Badilisha ukiri wako. Unakiri nini? Unakiri nini? Unakiri kushindwa? Unakiri kushinda? Unakiri nini? Unakiri nini katika masomo yako? Unakiri nini katika ndoa yako? Unakiri nini katika huduma yako? Wengine wamekiri kwamba hawataweza kuvuka kiwango fulani katika huduma zao. Wengine wamekiri kwamba hawataweza kufanya pengine huduma kwa sababu ya changamoto fulani fulani. Sasa unakiri nini? Ni eneo ambalo adui analiangalia sana ili aweze kutuondoa kwenye mstari. Lakini kwa neema ya Bwana ametukumbusha tena asubuhi ya leo tubadilishe fikra zetu. Kitabu cha Mithali sura ya 18. Kitabu cha Mithali sura ya 18. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima. Najua mtu mwingine akisikia mauti na uzima anadhani ni kuishi au kufa. Mauti, hebu ukisikia mauti unasema hapa na mtu amekata roho. Mauti na uzima. Uzima kwa tafsiri nyingine ni mafanikio, ni kustawi, ni kustawi, ni kuinuliwa, ni kusonga mbele. Mauti maana yake ni kushindwa, kufeli, kufikia mwisho, kutokuendelea mbele. Biblia inasema uzima na mauti upo katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sasa inategemea unapenda nini. Unapenda nini? Unapenda kutamka uzima? Unapenda kukiri uzima? Au unapenda kukiri mauti? Kwa sababu hicho unachokiri ndicho ambacho utavuna matunda yake. Na jambo hili liko kiroho sana zaidi ambavyo tunafikiria. Liko kiroho sana. Unajua muda mwingine huwa tunaongea tu, lakini hatujui madhara ya kile tunachokitamka. Mara nyingi tumekuwa tukiwa na tunakiri vitu fulani tukidhani kama ni kitu tu cha kawaida. Tunadhani tu ni maneno tu ya kawaida. Ni maneno tu ya kawaida. Hata nikikosea basi nitatubu tu huko mbele ya safari. Lakini kumbe adui yuko pale anasikiliza ni kitu gani tunachokiri. Tunakiri nini?
Kwa sababu uweza wa kukiri uzima au kukiri mauti upo mikononi mwetu, na inategemea umejaza nini ndani ya moyo wako, ndicho kitakachokufanya uweze kukiri kitu gani. Imani iliyotengenezwa ndani yako ndiyo itakufanya wewe uwe na ukiri wa namna gani. Mimi huwa nafurahia sana wafanya biashara. Fanya biashara siku zote anapoanza biashara, yaani yeye anachokiri, hata kama anapata hasara kwa hatua ya mwanzoni, lakini mfanyabiashara huyo ambaye tayari ameiona picha yake mbele ya biashara yake, kuna namna atakuwa anakiri tofauti na mtu ambaye hana mwelekeo na biashara yake. Anaweza akapitia changamoto kadhaa, lakini bado anasema ipo siku hii biashara itainuka na itakuwa kubwa. Sio kwamba hapati hasara. Kuna kipindi anapitia misukosuko, kuna kipindi anapata hasara, lakini anachokiri ni kwamba hii biashara ninaiona ikifika mbali, ninaiona ikifika mbali, ninaiona. Kuna picha ambayo moyoni mwake ameitengeneza, kuna imani ambayo imetengenezwa moyoni mwake, ikatengeneza picha ya baadaye, ikatengeneza picha ya mbele ya biashara yake, na hiyo inamfanya kukiri kufanikiwa hata kama wengine wote wanakiri kwamba kushindwa. Kama ingekuwa ni kupata hasara, basi nadhani hakuna biashara ambayo ingeweza kunyanyuka na kuendelea mbele, kwa sababu kila mtu anapitia katika hivyo vipindi. Sasa ni uwezo wako wa kukiri na kuamini nini na kuchukua hatua. Ukikiri ya kwamba mimi basi sitaendelea, basi naishia hapo. Kwa hiyo lazima tuangalie tunakiri nini, hata kwa watoto wetu tulio na familia, lazima tujifunze tunakiri nini kwa watoto. Tunazungumza maneno gani kwa watoto? Kwa sababu mtoto mdogo ni kama udongo ambao chochote unachopanda kinaota, chochote unachosema kinaingia kwenye akili ya mtoto na kinakamata, na sio rahisi kutoka kirahisi. Maneno tunayozungumza na watoto wetu ni ya kuwatia moyo, ni ya kukiri uzima, ni ya kukiri kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie katika Biblia watu ambao wamefanya ukiri na wakafanikiwa. Tusome Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32. Samueli wa kwanza, aliyepata anaweza akasoma.
Samueli wa kwanza 17.
Sura ya 17 mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 hadi 37.
Biblia inasema, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti aliyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Mstari wa 37 anasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Huu ndio ukiri wa Daudi wakati ambapo Goliath na jeshi lake na Wafilisti walipokuja kupigana na wana wa Israeli. Goliath alikuwa ni mtu ambaye ni mzoefu wa vita, alikuwa ni jitu, alikuwa ni mtu ambaye kwa kumwangalia tu wala huwezi kushawishika kwenda kupigana naye, kwa sababu alikuwa anaonekana ni mtu ambaye wa vita. Lilikuwa pande la jitu. Sasa wakati majeshi ya Wafilisti wanaenda kupigana na wana wa Israeli, wakati huo Sauli ni mfalme, anatafuta namna ya kupambana na Goliath kwa sababu ameshayatukana majeshi ya Israeli, ameshatamka maneno mabaya, ameshafanya ukiri, ameshakiri hatima ya ile vita tayari ameshaitamka huyu Goliath. Na jambo lile lilileta hofu katika mioyo ya wana wa Israeli kwamba kama amezungumza hivi, kama amekiri hivi, sisi ni nani tuweze kupinga kile ambacho amezungumza? Sasa Daudi alipoyasikia yale maneno, na nataka tujifunze hapa kitu, mambo yatakayokusaidia uweze kuwa na ukiri mzuri. Jambo la kwanza ni kukumbuka mahali ambapo Bwana amekutoa. Kukumbuka mahali ambapo Bwana alikupitisha na ukatoka salama. Kwa lugha nyingine ni kukumbuka shuhuda za Mungu katika maisha yako. Daudi hakuwa na maneno mengi, hakuwa na siasa nyingi sana, hakuwa na utaalamu mwingi wa kisayansi wa namna ya kufanya ili aweze kushindana na Goliath. Alitamka neno la imani, alitamka ukiri wa imani kulingana na kile ambacho Bwana alishampitisha na akavuka. Unajua, kuna wakati kwenye maisha unahitaji tu kufikiria nyakati ambazo ulipitia ngumu na Bwana akakuvusha, kwa sababu wanadamu wanasema tumeumbiwa kusahau, na ni kweli, huwa tunasahau kwa mapema sana. Tunasahau. Sasa silaha mojawapo ambayo ilimsaidia Daudi ni kusema haya maneno, ule mstari wa 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Yaani alikuwa anaeleza CV yake kwa mfalme. Kwa sababu kumbuka, mfalme alitangaza dau kwamba yoyote ambaye ataweza kumpiga huyu jamaa nitampa mtoto wangu, ataoa binti wa mfalme. Kwa hiyo Daudi alikuwa anatoa CV yake, anawaambia mimi Mungu aliponipitisha amenipitisha hapa. Wote tunafahamu kuna nyakati ngumu ambazo tumepita huko nyuma, ambazo tukizirejea, unajua unaweza ukazirejea ukasema kwamba hata hili linalopita kumbe ni dogo kulinganisha na lile la nyuma. Kuna wakati ambao pengine ulikuwa unaumwa mahututi, lakini Bwana akakuokoa ukanyanyuka kutoka kwenye kitanda hicho. Kuna wakati ulikuwa hujui, huna mbele wala nyuma, hujui leo nitakula nini, hujui kesho nitakula nini, lakini Bwana akafanya muujiza, haukufa kwa njaa. Kuna wakati pengine iliwekwa mitego juu yako ili uweze kuangamizwa na adui, lakini Bwana akakuvusha. Inawezekana unajua au hujui. Sababu vita vingine vinapigwa tu katika ulimwengu wa roho, unakuja tu kusikia matokeo. Anza kutafakari shuhuda za Bwana katika maisha yako. Ni msingi wa kwanza katika kujenga ukiri unaozungumza. Ukiri maneno unayosema. Na ndio maana nasema tuwe makini sana, kwa sababu kwenye uwezo wa ulimi unaweza ukajenga, unaweza ukajenga na unaweza ukabomoa. Mara nyingi watu tunasema maneno mabaya hata kwa watoto wetu. Ni toto hili halina akili, toto hili jinga kabisa. Yaani tunachukulia tu kawaida tu. Inawezekana wakati huo pengine kuna mambo fulani yanapita kwenye maisha yako yamekuvuruga, sasa ukawa unatamka tu. Sasa yale ni maneno ambayo tena mtoto ndio anayashika vizuri zaidi. Maneno adui au shetani anatazamia anapozungumza jambo kwetu, anapoleta mitego kwetu, anapoleta majaribu kwetu, huwa anakaa anatusubiri tuzungumze nini, tutakiri nini. Katika kile ambacho tutakiri, kama tutamsapoti yeye, maana yake tayari hiyo vita imesha tushinda. Tunakumbuka wakati shetani ameingia katika bustani ya Eden kama vile nyoka, akamuuliza Eva, eti umeambiwa kwamba matunda yote ya katika hii bustani ule, lakini sio tunda hili. Yaani ni maneno ya kweli kabisa ambayo Mungu aliyazungumza. Ni masharti ambayo kweli Mungu aliyaweka. Lakini shetani anakuja kwa kupitia masharti yale yale kuhoji tu kwamba utakiri nini. Yule mama akasema ni kweli. Shetani akamwambia, hamna, hamtakufa.
Ila tu anaogopa siku ambayo mtakula haya matunda mtafanana na yeye, mtafunuliwa macho yenu. Kwa hiyo akaanza kuingiza vitu vingine ambavyo ni tofauti, lakini ameanzia kupitia kule kule ambacho Mungu alizungumza nini. Katika ile Luka 4, Yesu wakati amemaliza mfungo wa siku 40, Ibilisi pia akaja kwa Yesu kwa namna ile ile kama alivyomwijia Eva, kamwambia, naona una njaa, unaweza ukabadilisha hili jiwe likawa mkate. Pamoja na mengine aliyomwambia kwamba nimepewa milki ya duniani kote, imeandikwa, ukinisujudia tu nitakupatia vyote. Lakini Yesu alikiri nini? Akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litakalotoka kwenye pumzi ya neno la Bwana. Kwa hiyo unakiri nini? Unakiri nini? Kwa sababu kiwango cha unavyoendelea kukiri ndipo kinakutengenezea imani katika hilo jambo. Mtu ambaye anasema kwamba ugonjwa huu ni wangu, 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 tayari anatengeneza imani, na kweli utakuwa kwake. Mtu anayekiri siku zote ya kwamba mimi siwezi, siwezi hili, siwezi hili, siwezi hizi. Kipindi cha ndugu zangu, ni maneno ambayo yanaweza akawa ya kufurahisha hivi, lakini ndiyo maisha yetu ya kila siku, ndiyo maisha yetu ya kila siku. Yaani ukijifunza tu kutamka maneno mabaya mabaya, siwezi, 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 ni kweli hautaweza kamwe. Yaani ni kweli hautaweza, kwa sababu tayari utakuwa umetengeneza imani ndani yako kwamba siwezi. Na namna ya kuondoa hiyo imani sasa ni kwa kubadilisha ukiri, uanze kutamka naweza, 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 mpaka kiwango cha naweza kivuke kiwango cha siwezi. Lakini hilo inategemea na moyoni mwako umejaza vitu gani, umejaza nini moyoni mwako, unaamini nini, una kiwango kipi cha kutembea na Mungu katika maisha yako ambacho kinakusaidia uweze kukumbuka shuhuda za nyuma ambazo Bwana amekutendea. Nataka kufikia hatima yako, lazima tujifunze namna ya kubadilisha ukiri wetu. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hesabu sura ya 14. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 7. Aliyepata anaweza kasoma.
Biblia inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, sisi afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao, walipoipeleleza nchi, wakararua nguo zao.
Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kupeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, hii ni ripoti kutoka kwa wapelelezi walioenda kuipeleleza ile nchi ya Kanani, nchi ya ahadi. Wapo ambao walitoka huko wakaja na ukiri wa tofauti. Ukianzia pale Hesabu sura ya 13 mstari wa 31, Hesabu sura ya 13 mstari wa 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sasa hebu ona hii namna ya ukiri. Baada ya ukiri huu sasa, ripoti imetoka, wana wa Israeli wakaanza kuwa na hofu, wakasema sasa kwa namna hii si ni bora tu tungefia Misri, nchi inayo wala watu hii. Maana mwanzoni Musa alituambia kwamba ni nchi ya maziwa na asali, lakini inakuwaje tunaenda kuipeleleza, tunaona ni watu, tunaona ni nchi yenye majitu marefu, alafu anasema tulijiona sisi kama mapanzi. Na mbaya zaidi wakaenda yani walivyokiri mbele sasa ya mkutano wa wana wa Israeli, ule ukiri wao ulisababisha watu wote kukata tamaa. Isingekuwa ni maneno isingekuwa ya maneno ya Yoshua na Kalebu kubadilisha ukiri ambao ulikuwa umezungumzwa na wale wa kwanza, ile safari wasingeweza kufika. Akasema, sikiza ukiri wa Yoshua na Kalebu. Anasema ndipo mstari wa 5, ndipo Hesabu 14 mstari wa 5, ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Sasa ona namna ya ukiri ya hawa watu wawili tofauti. Huyu mwingine haoni habari za maziwa na asali, ila anaona hofu kwa jinsi wale watu walivyokuwa. Lakini kumbuka neno la Bwana lilizungumza nao wakati ule Musa anaitwa na Bwana kwenda kuwaokoa. Aliwaambia mahali anapotaka kuwapeleka. Inafika kipindi wanasahau, na katika huo kusahau wanaanza kukiri sasa tofauti na ukiri sahihi. Yoshua na Kalebu wanasema hapana, wale watu sio kwamba ile nchi inawala watu. Ile nchi Mungu ametupa ni yetu. Ukishuka pale mstari wa 9 utaona Anasema ule uvuli ulio juu ya adui yetu umeondolewa. Ile nguvu, maana ya uvuli, ile nguvu iliyo juu ya adui yetu imeondolewa. Nadhani ni mstari wa 9 au wa 19. Kwa hiyo mstari wa 9 anasema, Hesabu 14 mstari wa 9, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Hebu fikiria anachozungumza huyu jamaa. Wao ni chakula kwetu. Wale wengine walisema hawa watu wanatuona sisi kama mapanzi. Huyu anasema hawa watu ni chakula chetu. Ujasiri huu anautoa wapi wa kusema hawa watu ni chakula chetu? Anafikiria nyuma ahadi ambazo Mungu alishawaahidi tangu wanatembea na Mungu, wanalishwa na mana njiani, wingu linafunika wakati wa mchana, asubuhi, usiku wanaongozwa na wingu na nguzo ya moto. Hawa watu bado wanakumbuka shuhuda, bado wanakumbuka jinsi ambavyo Mungu alitembea nao. Kwa hiyo ukiri wao unahusisha shuhuda za nyuma, ile kweli ya Mungu ambayo alizungumza nao. Anasema watu ni chakula chetu. Alafu anaendelea anasema uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, ile nguvu iliyokuwa juu yao imeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaona hiyo namna ya ukiri? Usiogope, usiogope. Wewe angalia tu ahadi za Bwana. Bwana anazungumza nini? Alafu hizo ahadi ziseme sasa katika hiyo changamoto kwa sababu Biblia imejaa ahadi, yaani zote unazohitaji, na katika kila eneo la maisha zipo kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Zaburi, tumalizie hapo. Kitabu cha Zaburi sura ya 119. Zaburi 119 mstari wa 11 hadi wa 16. Zaburi sura ya 119 mstari wa 11 hadi wa 16. Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nitazisimulia hukumu zako, hukumu zote za kinywa chako. Afu 14 anasema, nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. 15, nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Hebu angalia namna ya huo ukiri. Anasema, kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Kwa midomo yangu nimesimulia maamuzi yote uliofanya katika maisha yangu. Unajua Bwana, huwa kuna muda tunasema Mungu amekuwa muamuzi kwetu, kwa maana kuna vitu vingine ambavyo yani ni mambo ambayo ameyafanya, ametuamulia kesi ambazo hata hatukuhangaika kuziamua. Ametupigania vita ambavyo muda mwingine hata hatukuhangaika kupigana navyo. Kwa amekuwa mwamuzi wetu. Nasema kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zako zote za kinywa chako. Kwa midomo yetu sasa tunazungumza nini? Tunasimulia nini? Kwa midomo yetu tunasimulia nini?
Kwa sababu ajionavyo mtu ndivyo alivyo, ndivyo alivyo.